Benz, inakuwaje brother?
Salama kabisa, mambo shwari.
Fresh kabisa. Bana maji inakuwaje?
Mambo vipi?
Salama.
Kama kawa.
Nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia.
Okay.
Utuambie kimetokea nini na kwa nini upo hapa.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena ka.
Inaonekana mjadala ni mrefu sana mpaka siku mbili haitoshelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko iko serious. Yeah.
Ni ile remix ya story ya Sana.
Yeah, sana, yes.
Wanasema wapi imekosea sana.
Yeah, ndio maana bado sisi mjadala bado hujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndo tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4. Na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi.
Okay.
Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani short watu wote ambao tumehusika kwenye project. Kwa bado mkakati bado unaendelea. Yeah.
Ni audio ama ni video?
Kila kitu
Vyote viko sawa kwa mfumo wa BASATA.
bado, kwa sababu bado hawajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa leo haswa mmezungumzia nini?
Hatuwezi kusema.
Hatuwezi kusema tumezungumzia kwa sababu bado hatujafikia tamati.
Na ndio maana mkwepo ndani.
Okay.
Lakini mnaweza mkatudokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo?
Hatuwezi kuwadokeza. Hatuwezi kuwadokeza.
Basi sema neno Chidi Benz.
Sio maana ya mkutano. Unanielewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa ambavyo vinaweza vikatusababishia tuwe na tatizo lingine pia.
Asikia kwamba havijatolewa, ni yale mambo ambayo yamezungumza huko ndani.
Bwana, wewe tumemalizana na wewe bwana. Mwingine?
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana Chidi Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo kimekwama ikawa mkwamo kidogo?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa zingine Simba anavyofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anavyofanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Hizi kitu gani, hizi kitu gani, nao pia wajione kwamba sawa tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu unachokiimba, nafikiri wengi wao sana hawana watoto unajua wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kwamba mtoto wangu alikuwa amekaa hapa anataka anaimba nani amejamba, umeona Yeah. Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba sijui unasikia mwana wa kike yani anakupitia sehemu ile anakuimbia kama hivyo. Na hiyo sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kabla mtu hajaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anavuta hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana, mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu. Lakini mnaweza wakaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui umeelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie miziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua mziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, si umeelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kiukweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real, BASATA is for real, na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu umetuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea.
Sawa sawa.
Yeah.
Chidi, unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuita, kwa sababu kuna nyimbo nyingi eh?
Nahisi kila kitu baba. Nahisi kila kitu.
Kwamba wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni wakubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA, KITU, kila kitu nahisi. Kila kitu nachokihisi
Sawa sawa.
Unajua Baraza la Sanaa liliweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke.
na kihisi. Kuna watu watoa ngoma huko UK wa Tanzania.
Wako Sweden, wako wapi?
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu.
Nasoma tu kwa mtandao.
Sio lazima ulete, wanakupa unasoma huko huko.
Na ndio maana nimekuweka, yani ndio maana nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA?
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada ya kwenda kutangaza kwenye mtandao.
Nani sielewi Kiswahili. Wewe unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi yani, sielewi kabisa.
Atuelewe Kiswahili nani? Ehe.
Si ndio?
Ila ni yako mbona kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu. Na kiu. Na kiu.
Sawa sawa. Sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja aliotoa wimbo, tukianza na HARMONIZE, Yanga Bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana HARMONIZE kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua, alafu mimi Yanga kabisa, mimi Ilala, unajua, kwa hiyo Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua. Toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio. Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio. Au nikapige show, sio. Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi Yanga nani asikutajie, sio. Unaelewa, sio, na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Hawaangalii ushabiki. Lakini wimbo wa HARMONIZE mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, ni Pacome, si nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Eh? Mpaka dunia kufa au? Mpaka Yanga anakufa au? Wanaondoka? Ndio watamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo kapata timu nyingine au kaenda Simba. Au utakuwa na muimba pale. Na kati anacheza Simba hapo sisi tunaelewa nani, si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana?
Labda atafanya remix.
Ah, atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, you know, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia, GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Umeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamira nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi utapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo utakuwa tuimbe tena, utakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Makofi yanapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga.
Yanga, wimbo wa milele.
Afrika, dunia nzima. Yanga. Hiyo point tu. Na ugoma likawa kali, biti kali ukaimba. Lakini walikutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mwana HARMONIZE mbaya. Ah, HARMONIZE mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana yake wao watahama, hawezi kukaa pale milele. Ah, lazima watahama.
Si ndio?
Kwa kufukuzwa, kwa wao kwamba tumewalea wamefanya vizuri mpaka nchi zingine watu wamewanunua, kwa kurudi nchini kwao, kwa kuhama, kwa kukopeshwa, kwa namna yoyote. Kwa hiyo wataondoka wote wale. Sasa sisi tutawaimba vipi? Bwana adhan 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 adhan.
Lazima.
Adhan.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.